Zaidi ya viongozi 900 wa serikali za mitaa wamekula kiapo cha utii na uaminifu mbele ya Hakimu Mkazi Mkuu wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Janet Boaz Kinyage, ili waweze kuwa na sifa ya kwenda kuwatumikia Watanzania. Akizungumza mara baada ya zoezi la uapisho wa wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa katika Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam, Mkuu wa Wilaya ya Ilala Edward Mpogolo amewasihi na kuwataka wenyeviti na wajumbe wa serikali za mitaa kwenda kutoa huduma bora badala ya kuuza huduma, kwani itasaidia kutatua changamoto za wananchi mitaani. Hata hivyo, kwa upande wake, msimamizi mkuu wa uchaguzi na mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Dar es Salaam Elihuruma Mabelya amewasihi viongozi hao kuwa dhamana waliopewa na wananchi wakashirikiane nao katika masuala mbalimbali ikiwemo utatuzi wa changamoto zao. Mabelya pia ameipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya usimamizi wa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuelezea wasimamizi wa uchaguzi wazingatie 4R hususan katika kulinda amani na utulivu uliopo nchini. Mimi naitwa Mikaraba na hizi ni ripoti zaidi, na hivi ndivyo ilivyokuwa jioni wakati viongozi wakiapishwa.
Ni kwamba dhamana ambazo mmepewa ni kwa ajili ya kwenda kuwatumikia wananchi, na kama ni kuwatumikia wananchi, tutambue kwamba nafasi zetu si zetu na wala si kwa mapenzi yetu, bali ni kwa mapenzi na matakwa ya wananchi ambao wamewaamini ili kwenda kuwatumikia. Moja, kushirikiana nao katika utatuzi wa changamoto na kero ambazo ziko huko kwenye mitaa yetu, lakini la pili, kutumia fursa ya changamoto hizo kuzibadili na kuzifanya ziwe sehemu ya uwezeshaji na hatimaye mafanikio katika utendaji wenu. Kwa hivyo mimi ni kuwatakia kila laheri na Mwenyezi Mungu awatangulie. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunazo nafasi za wenyekiti 159, tuna nafasi ya wajumbe mchanganyiko 477, lakini tuna nafasi ya wajumbe kundi la wanawake nafasi 318, na jumla ya watakaoapishwa ni viongozi 954. Kwa hivyo ni kazi kubwa imefanyika. Ni kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Aliahidi na alielekeza kwamba uchaguzi na mashirikiano yetu yajikite katika 4R, na uwepo wenu unathibitisha hilo. Kwa hivyo ninawapongeza sana kama msimamizi, lakini kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana nao na hatimaye kufikia hatua hii.
Ni tukahakikishe tunasimamia na kutenda haki. Haki ikitawala, eneo unalolitawala linakuwa lina amani kubwa sana. Niwaombe na kuwasihi ndugu zangu, twendeni huko, twendeni tukawe watumishi wa watu. Watu wasitutumikie sisi kwenye nafasi zetu. Nafasi hizi ambazo tumeziomba na watu wametupa, nafasi hizi zinataka kwenda kuwa watumishi, kuwatumikia watu. Mkumbuke wakati tunaomba, tuliomba nafasi ya kwenda kuwatumikia watu. Tulieleza matatizo ya watu na tukawaambia sisi tutakuwa viongozi kwenda kuhakikisha matatizo yale yanaenda kuamuka. Hivyo ni wasihi na kuwaomba, twendeni. Twendeni tukawe viungo na madaraja ya maisha ya watu huko tunaowaongoza. Nafasi ya serikali za mitaa asilimia kubwa ni daraja na kiungo. Mke na mume wanagombana, wanategemea waende kwa mwenyekiti wakawe daraja. Familia zinagombana, wanamtegemea mwenyekiti. Mtu anakwenda kununua ardhi yake, anamtegemea mwenyekiti. Mwenyekiti huyu au kiongozi huyu ni daraja. Tusiende tukakaimisha nafasi zetu kwa watu. Imefikia mahala kuna baadhi yetu tunakaimisha nafasi kwa kuwapa mihuri watu, kwamba ukiona mimi sipo wewe gonga, endelea. Nafasi ya wenyekiti uliopewa ni wewe. Hivyo niwaombe tukahakikishe tunakuwa madaraja ya watu.